Mwele, nimekuita hapa kwa kitu hichi kimoja ambacho ni muhimu sana kwangu na kwenye maisha yangu.
Ndio mfalme, nimeitikia wito wako.
Chifu.
Mwele, nimekuita hapa kwa kitu hichi kimoja ambacho ni muhimu sana kwangu na kwenye maisha yangu.
Ndio mfalme, nimeitikia wito wako.
Nataka uende kwenye kijiji cha Chole ukaniletee ile simu.
Ni sawa mfalme, nimekubali. Lakini je, unahitaji kwa siku ngapi uweze kuipata?
Uharaka wake ni zaidi ya uharaka. Nahitaji hata kama ni leo.
Mfalme, kile kijiji kinaonekana ni watu wenye nguvu sana. Nitawezaje kuipata hiyo fimbo kwa haraka?
Utaipata kwa haraka kutokana na mimi jinsi nitakavyokuwezesha wewe. Mimi nami pia nina nguvu.
Ni sawa. Vipi kama itatokea madhara yote kwa upande wangu?
Huwezi kupata madhara aina yoyote. Mimi niko kwa ajili yako. Mimi ndio kinga yako wewe, na ndio maana nimeweza kukutengeneza.
Sawa mfalme, nimekubali.
Sawa, niamini mimi.
Mimi hapana. Hapana, mimi siendelee tena. Wewe muda wote tunatembea huku. Tuna kilomita kama 4 sijui 5, bado tufiki tu huko.
Wewe dogo, hebu acha uchai maandazi bwana. Amka twende.
Yaani hata sijui ukoje. Tumetembea mbali mrefu bado kidogo tumalizie unashindwa. Twende bana, acha uvivu.
Mimi ndo kwanza njaa inaniuma, nahitaji hata juisi.
Dogo, hiki ni kijiji. Sio mjini kule mmezoea kula kula ovyo ovyo.
Kijiji kwani awali kaka?
Dada yako yupo huko.
Hapana, mimi nimechoka. Kama nyinyi mnaendelea endeleeni. Mimi siwezi.
Wewe unamuelewa huyu?
Yaani tumetembea kote kule bado kidogo tu unashindwa. Twende bwana.
Hapana.
Twende bana.
Hapana.
Hebu jitahidi kaka.
Hapana.
Kabisa.
Nakuomba ukawe mtiifu kwa Malkia. Nakuomba ifanye kazi kwa ajili yetu. Sawa.
Vipi lakini akija kugundua, uona unanitafutia matatizo?
Hawezi kugundua kwa sababu hata dhahabu ilipitia kwenye moto ndio maana ikapanda thamani. Kwa hiyo nakuomba ukienda huko fanya nilichokwambia.
Sawa, hamna shida.
Nakuomba ukawe mtiifu kwa Malkia. Sawa.
Sawa kaka.
Mtukufu Malkia, huyu ndio dada yangu niliyokuambia.
Naomba awe kijakazi wako.
Mgee hiyo chupa. Unaitwa nani?
Tukusuma, mtukufu Malkia.
Karibu.
Asante.
Hii ndio ardhi ya Kweba.
Nimefurahi kupafahamu na ni pazuri sana. Ona hata kijani kibichi kilivyokubali. Na hapa tumefika nyumbani pia.
Amna, nyumbani mbele. Yaani kuanzia hapa kwenda kule ndio ardhi ya Kweba inapoanzia.
Okay. Ila kwa nini unakataa? Wewe sio Mebo na nimekala.
Umeanza mada nyingine. Wewe si ulisema ufike nyumbani unikuaminishe kama ni mimi Mebo au Mikala?
Najua, ila kama tumenusurika kutokomezwa na ule nyoka na hapa tumefika katika ardhi ya kwenu, ninafikiri tuko sehemu salama. Kwa nini mambo mengine yasianze hapa?
Tukifika nyumbani nitakujibu swali lako.
Umekuwa mtu wangu wa karibu kwa muda mrefu sana. Hivyo basi kuna kitu nahitaji unisaidie.
Kitu gani hicho, mtukufu malkia wangu?
Nahitaji utembee na Chief kimapenzi.
Hapana malkia wangu, sitaweza. Na mbona unanipa mtihani mgumu hivyo?
Hapana, wala sio mkubwa hivyo. Na mimi mwenyewe ndo nimekutuma.
Sidhani kama nitaweza. Naomba unisamee malkia wangu.
Sasa unataka kubishana na mimi? Kama hapana, ni kwa maana huwezi kubishana na mimi. Kwa unaweza kufanya nilichokutuma, si ndio?
Sawa, nitafanya kama utakavyo malkia wangu.
Safi. Na ukifanikiwa hilo, nitakupa kitu chochote ambacho kipo katika himaya yangu.
Damu ya Matutu imelala katika mikono yangu na siwezi kumwacha Radi hivi hivi. Lazima ili alilipie, kwa sababu yeye ndio mwanzilishi.
Lakini mtukufu Malkia, Radi ni ana nguvu sana. Tuwezaje kumkabili Radi?
Hii fimbo ni urithi kutoka kwa babangu na ina uwezo mkubwa sana, na ina uwezo wa kufanya chochote kwenye ulimwengu. Hivyo basi, Radi kwangu ni mtoto mdogo sana, mtoto mdogo sana.
Sawa mtukufu Malkia, nimekuelewa, lakini tuwe makini. Radi ni mtu hatari sana.
Fimbo ya babangu naiamini, na ndio ulinzi pekee babangu alikuwa anautegemea. Radi ni mtoto mdogo, haniwezi.
Sawa Malkia, nimekuelewa.
Chifu.
Naam.
Nimemkuta msichana akiwa anazagaa zagaa. Nimekuletea damu yake itasaidia kutatua tatizo.
Kimbunga, haya mapigano ni makubwa kuliko unavyofikiria. Damu ya huyu haiwezi kukizi mahitaji ya kumzuia huyu nyoka hapa kijijini aendelee kufanya maafa, kuwaua wananchi, wanakijiji wasiokuwa na hatia. Inachotakiwa nitafutie mtu ambaye anaitwa Matutu, niletee Matutu. Ukimwona Matutu mwambie Chief Ngurumo ana maongezi na wewe. Ndo kazi ambayo imebaki kwako wewe.
Chief, sawa, lakini nina jambo lingine. Huyu msichana basi awe karibu na wewe ili aweze hata kukufariji, akupe faraja ya moyo.
Sio muda wake sasa hivi, niko kwenye mapambano. Sawa Kimbunga, tuko kwenye mapambano, starehe zitakuja baadaye. Inabidi tumdhibiti kwanza huyu nyoka asiendelee kuleta maafa. Faraja yangu ya moyo ni kuona lile joka nimelituliza na nimeliua, nimelipoteza kabisa, ili wanakijiji wakiwa na amani, na mimi faraja yangu ya moyo itapatikana. Umenielewa?
Sawa mkuu.
Njoo binti. Simama hapa, siogope.
Mikala, kumbe wewe ndio chanzo na matatizo yanayotokea katika hiki kijiji.
Kivipi? Mbona sikuelewi?
Unawezaje kumkaribisha mtu na akiwa amevaa viatu wakati unajua ni mwiko kwenye hiki kijiji chetu?
Huyu amekuja wakati laana ilishatokea, hivyo hana hatia.
Mama yako ana hali mbaya sana, hivyo wai nenda ukamwangalia.
Wewe ni nani na unataka nini?